Nikawa nimekata tamaa kabisa. Ndio kakaangu huyu akawa amenitafutia shule Katoro, kipindi hicho na yeye yuko chuoni. Akaongea na mwalimu wa huko Katoro, ndo akawa amenitafutia nafasi ya kusoma QT. Nikafanya mtihani ule wa qualifying test, kweli nikafaulu 2014. Nilipofaulu nikapata vigezo vya kujiunga na kidato cha 4, kufanya mtihani wa kidato cha 4. 2015 tukawa tumefanya mtihani wa kidato cha 4 tukamaliza. Niliporudi nyumbani huku Mwanza, ndo kakaangu alikuwa ameshaingia kwenye hii neema ya Mfalme Zumaridi, ndo akawa amenishuhudia akaniambia usiende kwanza nyumbani, upite kwanza Mwanza kanisani. Kubali, nikapita kwake, lakini baadaye nikaenda nyumbani, akaniambia Jumapili urudi kanisani. Nilirudi kweli kanisani, kaabudu hapa kanisani vizuri tu, lakini mimi sikuamini kwa yale niliyoona hapa. Nilikuwa naona kama vile naibiwa tu, yani kama vile miujiza, yani kama vile kwa mganga. Sasa nikawa kwenye roho yangu nikawa nasema kwamba aisee, huku sirudi tena. Nilipofika nyumbani kwake huyu kaka akawa ameniuliza umeonaje ibada? Nikasema nzuri tu, lakini rohoni nilikuwa nasema aisee, sirudi. Lakini akaniambia unatakiwa usiende nyumbani, unatakiwa ukae tu kwangu kesho Jumatatu ukasomewe ramani. Nikakubali. Jumatatu kweli kesho yake nikaja asubuhi sana hapa. Nilikuwa kama vile mtu wa pili tu kufika hapa. Tukakaa kwenye darasa pale tukafundishwa. Tumetoka pale tukaenda kwa mitume nikasomewa ramani. Yaani yote walioniambia yalikuwa ni ya kweli. Hapo ndo nikaanza kuamini. Nilipoenda kwa mfalme, mitume wakaanza kumsomea ile ramani ambayo waliokuwa wameshaiandika, wakaanza kuisoma mbele ya mfalme. Akawa ananiuliza, je, ni kweli? Ni kweli. Unaona? Sasa mfalme nikamuelezea mambo yote tangu nianze shule kidato cha kwanza hadi kufikia kweli kidato cha 4 mwaka 2012 na kwenda tena kujiunga na QT hadi kumaliza mtihani. Nikamuelezea mambo yote kwamba nimemaliza mtihani. Akaniambia uwe na imani utafaulu, tena utafaulu vizuri tu. Na ule mtihani wa private candidate waga wanasema kwamba ni mgumu sana, na kweli waga ni mgumu, lakini mimi nilijitia moyo tu kwamba nitafaulu, kwa vile mfalme aliniambia kwamba nitafaulu. Baadaye matokeo kweli yalitoka, nilikuwa nimefaulu. Pale tulifanya watu 48. Tulifanya watu 48 kama private candidates, lakini kati ya 48 tulifaulu watu watatu. Na mimi ndo nilikuwa naongoza, nilikuwa na division 2 pale. Nikaja kumuelezea mfalme, akaniambia umeona umefaulu. Akaniuliza sasa, kwa hiyo unataka kwenda form 5 au? Sasa mimi nikamwambia hamna, form 5 siwezi nikaenda, maana najua hali ya nyumbani sio nzuri. Sasa nikamwambia mimi labda kama ni chuo, nilikuwa napenda sana kozi za afya, nursing. Nikamwambia basi nitatuma labda chuo. Sasa akaniombea, akaniambia kwamba chuo utapata na mtu akusomesha atapatikana na utafaulu vizuri kwenye masomo yako na ajira utapata. Nikasema amina. Nikasubiri hivyo hivyo, tukawa tumetuma maombi sasa 2016 hapo. Nimemaliza kutuma maombi, nilituma kama vyuo vitatu vya afya. Nilianzia Bugando, nikaja KCMC, afu nikamalizia na Lugalo. Sasa nilipotuma hivyo vitatu, kaka ndo akawa ananiambia hamna, ungetuma tu na walimu uweke machaguo ya mwishoni. Sawa, nikawa nimetuma sasa na walimu mwishoni, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, nilikuwa naingia kwenye profile yangu ya Central Admission System, nakuta yani watu waliotuma maombi ni wengi sana, na vyuo vilikuwa vinahitaji watu wachache sana. Kama Bugando ilikuwa ni watu 51, KCMC watu 50 na Lugalo watu 20. Lakini nikiangalia kila chuo kuna watu wametuma karibia 1000 na Sasa nikawa najiuliza, je, nitachaguliwa kweli? Nikaja tena kwa mfalme nikamuelezea hayo yote, akaniambia uwe na imani, wewe utachaguliwa, maana wewe una Mungu wa kweli, wengine hawana Mungu. Kweli tarehe 22 mwezi wa 7 nikafungua tena profile yangu, walikuwa wameshatangaza kwamba wameshachagua first selection sasa za kuingia chuoni. Nikafungua, nilipofungua tu hivi nikakuta nimechaguliwa Bugando diploma ya nursing. Nikaja tena nikamuelezea, ndio tukaanza katika sasa kuandaa hela ya kwenda chuoni, kutafuta tafuta hela ya kwenda chuoni. Wakaleta zile nani join instruction na zenyewe zilikuwa zinahitaji hela nyingi sana. Unaona? Sasa tukawa tumetafuta tafuta hadi nikawa nimeenda Bugando. Kufika pale Bugando tumeripoti mfano kama leo tarehe 31 kwa mfano. Kesho yake akaja mvulana mwingine kuripoti. Akanikuta pale, ndo nikawa mtu wa kwanza kusalimiana naye mimi. Akawa ameniambia, je, umesikia ufadhili? Nikamwambia hamna. Nimeangalia kwenye internet nimeona kuna ufadhili wa masomo ya afya kwa kozi hizi ya nursing, diploma na certificate. Akawa amenionyesha, nikaisoma ile barua. Na mwisho wa kutuma maombi ilikuwa Ijumaa na siku ile ilikuwa Jumanne. Nikamwambia twende kwa principal wa chuo. Tukaenda kule tukamuelezea principal. Principal akasema ngoja niongee na watu wa wizara niwaulize kama ni kweli. Akaongea nao. Baadaye kidogo akawa ameingia darasani akatuambia kwa yeyote anayetaka kutuma atume, andike barua. Akatupa na anwani yao, tukaandika, tukatuma barua. Barua tulipotuma tena baadaye tangu mwezi wa 11 hadi mwezi wa pili barua zikarudishwa, wakatuletea mikataba kusaini kwanza mikataba. Ufadhili unafadhiliwa na Global Fund, mfuko wa dunia. Tulipousoma ule mkataba ulikuwa unasema kwamba masharti yao yalikuwa yanasema lazima ukubali kufanya kwenye ile mikoa, kufanya kazi kwenye ile mikoa walioitaja wenyewe. Sasa nikawa nimeona kwenye ile mikoa mingine ilikuwa ya mbali sana. Sasa kulikuwa na mkoa wa karibu ambao ni Geita, nikawa nimechagua Geita. Sasa nilipomaliza kuchagua Geita, nikaandika barua yangu, nikachagua kwamba ni Geita. Halmashauri moja tu niliyoichagua. Tukatuma tena zile barua kwa mara ya pili. Mwezi wa 5 principal akaja kutuambia wote mmepata ufadhili mliotuma, watu 18. Na sasa hivi tunafadhiliwa na Global Fund miaka yote mitatu ya masomo. Asilimia kama 80 tunaongezea kama 130,000 tu. Asante sana, nashukuru sana Mungu wa Zumaridi, maana ndo kaniwezesha. Maana asingekuwa yeye hata nisingekuwa hapa, hata Bugando nisingeenda. Nashukuru sana.